وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك 10 كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. Suratul Baqara aya nambari 196. Ni majlisi ya kwanza baada ya likizo au mapumziko ya mwezi mtukufu wa Ramadhan pamoja na funga ya 6 Shawwal, lakini bado tuko katika kuendelea kuitafsiri Suratul Baqara, na kwa bakhti tumeanza kuzifasiri aya ambazo zinazungumzia ibada ya haji pamoja na ibada ya umra. Falamma dhakara ta'ala ahkam as-siyam wa atafa bidhikri al-jihadi shara'a fi bayani al-manasik. Baada ya Allah azza wa jalla kutubainishia hukumu za funga na yale ambayo yanahusiana na funga, akataja vile vile masala yanayohusiana na jihad. Sharaa fi bayani almanasik. Hapa Allah azza wa jalla kwenye huu mtiririko ameanza kubainisha masala mazima ya ibada ya hija pamoja na ibada ya umra. Na katika aya ambazo zilianza kuashiria mazungumzo haya ni pamoja na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Alhajju ashhurun ma'lumat, kwamba ibada ya hija ni ibada inayotekelezwa ndani ya miezi maalum. Tukaeleza hiyo miezi maalum ambayo ibada ya hija inaanza kutekelezwa ni pamoja na Shawwal na Dhulhijja, na hivi sasa tuko ndani ya mwezi wa Shawwal. Inawezekana ni kipindi rafiki hiki kuanza kumzungumzia masala ya hija. Inawezekana wale ambao wamenuia wako kukamilisha baadhi ya masharti yanayotakiwa, tukizingatia kwamba ibada ya haji iko katika kipindi ambacho bado kuna fukuto la maradhi ya korona. Allah tunusuru na atuhifadhi. Awali tupate tarjama aya hii ambayo kidogo ni aya ndefu na imeizungumzia ibada ya haji kwenye vipengele mbalimbali. Kwa hiyo nasi vile vile tutakwenda nayo hatua baada ya nyingine, si aya ya kumalizwa ndani ya kikao kimoja wala vikao viwili, kwa sababu imegusia mambo mengi yanayohusiana na ibada ya haji. Wa atimu alhajja wal umrata lillah, ikamilisheni ibada ya hija na ibada ya umra pale mtakapoianza kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, ikiwa mtazuiwa msiweze kuitekeleza hiyo ibada ya hija au ya umra, basi chinjeni kile ambacho kitakuwa ni sahali kwenu kuchinja katika vichinjwa vinavyokubalika. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadi mahillah, Wala msinyoe vichwa vyenu mpaka vichinjwa vitakapofika mahala pake. Faman kana minkum maridan au bihi adhan min ra'sihi, yoyote miongoni mwenu ambaye atakuwa ni mgonjwa au anaudhia katika kichwa chake, matatizo, fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk, huyu atatakiwa kitakacho. Faman lam yajid, yule ambaye hatapata cha kuchinja, siyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum, basi anatakiwa afunge siku 7 akiwa huko katika hija. Na fasiyamu thalathati ayamin fil hajji, afunge siku 3 akiwa katika hija, wa sab'atin idha raja'tum, na 7 pale mtakaporudi. Tilka asharatun kamila, hizo zinakuwa ni 10 zilizokamilika. Dhalika liman lam yakun ahluhu hadhiri almasjid alharam, haya yote ni kwa yule ambaye watuwe hawapo hadhir katika mji wa Makka, si wakazi wa hapo. Wattaqullaha, mcheni Allah azza wa jalla, wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, na tambueni kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Tarjama hii tuliyotoa unaweza ukahisi kama vile maneno hayajaunganika. Kwa hiyo kweli umetambua maana ya maneno, lakini inawezekana bado muradi wa hii maana hatujauelewa. Hivyo tutahitajika kwa hatua ya pili tuende nukta baada ya nukta nyingine. Nabdau min qawlihi ta'ala, leo tutaanza kwenye maneno ya Allah, wa atimmu alhajja wal umrata lillah. Na kwa kuwa ndiyo siku ya kwanza, inawezekana kipengele hiki kwa leo kikawa kinatosha. Wa atimmu alhajja wal umrata lillah. Ai, maana ya haya maneno, wa akmilu alhajja wal umrata lillahi, ikamilisheni hija mlioianza na umra mlioanza kuufanya, lillahi, tena yafanyeni hayo kwa ajili ya Allah. Ai bi arkanihima, kwa kuzikamilisha nguzo zake, nguzo za hija na umra, wa wajibatihima, na kuyakamilisha yale yaliyo ya wajib, wa sunanihima, na yale ambayo yamesuniwa, baada al-ihrami bihima, baada ya kuwa tayari mmeshahirimia ima kuingia kwenye ibada ya hija au kwenye ibada ya umra, ala sifa allati sharaa Allah, kwa namna ambayo Allah azza wa jalla ameishariisha. Faman ahrama binusuki hajjin au umra wajaba alayhi itmamu dhalika an-nusuk hatta walau kana nafla. Hivyo basi yoyote ambaye atahirimia ibada ya hija au ibada ya umra ni wajibu kwake kukamilisha ibada hiyo, hata kama asli yake haikuwa wajibu. Labda anahiji hija ya sunna, si ya faradhi, lakini madamu ameianza ni wajibu kuikamilisha, au umra madamu ameanza ni wajibu kukamilisha. Ikiwa ndiyo mwanzo wa aya, kuna umuhimu walau kwa mukhtasari kuangazia kuhusiana na haj, lakini vile vile kuhusiana na umra. Tugusie baadhi ya vitu muhimu ili tupate picha kwamba tunapozungumzia hija tunazungumzia kitu gani na tunapozungumzia umra tunazungumzia kitu gani. Wale ambao wamebahatika kutekeleza ibada hizi mbili au mojawapo, inawezekana wakawa wasaidizi wazuri kwenye majlisi hii katika kuviashiria baadhi ya vitu kwa mujibu wa mazungumzo vile yatakavyokwenda. Alhajj wal umra ni ibada mbili ambazo zinafanyika sehemu moja. Alhajj wal umra ni ibada mbili ambazo zinafanyika sehemu moja. Bimaana ibada ya hajj inafanyika Makka kwenye maeneo maalum ambayo Allah azza wa jalla kayakhitari, na ibada ya umra vile vile inafanyika Makka kwenye maeneo maalum ambayo Allah azza wa jalla ameyakhitari. Na maeneo ambayo ibada ya hija inafanyika ndiyo maeneo ambayo ibada ya umra inafanyika, ijapokuwa ibada ya hija inachukua maeneo mingi zaidi tofauti na ibada ya umra inachukua sehemu ndogo katika hayo maeneo. Tunapoizungumzia alhajj, tukianzia hapo, tunazungumzia moja katika arkanul Islam, nguzo za Uislamu. Bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Miongoni mwa hizo na ni nguzo ya mwisho, wa hajju baitillahi alharam liman istataa ilayhi sabila, Kuhiji nyumba ya Allah Azza wa Jalla tukufu, Al-Ka'batul Musharrafa, kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Na kuhiji ni miongoni mwa faradhi alizozifaradhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, Allah amewafaradhishia waja kuhiji katika hiyo nyumba kongwe, lakini kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa kumfikisha katika nyumba hiyo. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam naye alitangaza ufaradhi huu akasema, enyi watu hijini, kwani hakika Allah azza wa jalla ameifaradhisha ibada ya hija juu yenu. Walwajibu fil umri marra, na wajibu wa kuhiji kwa yule ambaye atakuwa na uwezo katika umri wote atakaoishi ni mara moja. Kwa hiyo ibada ya haji ni wajib kuitekeleza kwa yule mwenye uwezo kwenye umri wake mara moja. Haina maana kwamba haifai kuhiji zaidi ya mara moja, inafaa, lakini ibada ya hija kwa daraja ya wajib au kwa daraja ya faradhi ni mara moja katika umri. Baada ya hapo zinazofuata zinakuwa ni sunna. Ibada ya haji wanachuoni wamekhtalifiana kuwa imefaradhishwa mwaka gani. Kuna kauli nyingi, lakini zile ambazo zina nguvu zaidi ni ima mwaka wa 9 au mwaka wa 10 min alhijrati an-nabawiyya, na kauli ambayo inatetewa na wengi ni kwamba ibadatul hajj imefaradhishwa mwaka wa 9. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika maisha yake yote yeye ametekeleza ibada ya haji mara moja peke yake. Ametekeleza ibada ya haji mara moja peke yake. Huenda haya akawa ni mafundisho kwa vitendo katika yale tuliyoyasema kwamba wajib kufanya ibadatul hajj ni mara moja katika umri kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii ni huruma ya Allah azza wa jalla kwa waja wake, kwa sababu lao ibada ya hajj hata kwa wale wenye uwezo ingekuwa ni lazima kuhiji kila mwaka, watu wengeshindwa. Na wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anaitangaza khairi hii, alitokea mmoja katika masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, afi kulli amin, hivi tunatakiwa tuhiji kila mwaka? Bwana Mtume akanyamaza, akarudia tena swali akanyamaza. Mwisho akamwambia, lau ningelisema naam la wajabat, ingekuwa ni wajib muhiji kila mwaka, wala mastata'tum, na hilo msingeliweza. Tunapoizungumzia ibada ya haji katika utekelezaji imegawanyika sehemu tatu. Aina ya kwanza inaitwa al-ifrad, aina ya pili inaitwa al-qiran, aina ya tatu inaitwa at-tamattu', na hiyo imetajwa hapa, faman tamatta'a bil-umrati ila al-hajj. Lakini aina za kuhiji ni aina tatu, mtu ana khitari moja kati ya hizo tatu, na nitatoa picha zake kwa mukhtasar. Tumesema ya kwanza inaitwa al-ifrad, ya pili inaitwa al-qiran, ya tatu inaitwa at-tamattu'. Al-ifrad, al-qiran, at-tamattu'. Al-ifrad maana yake nini? Al-ifrad ni mtu kwenda kuhiji lakini ikawa ni hija pekee, haijachanganyika na umra. Mtu anakwenda kuhiji lakini akatekeleza hija peke yake ambayo haijachanganyika na umra. Tutakuja kuona taswira hiyo hija inakuwaje na umra inakuwaje, na kwenye kuzichanganya unazichanganyaje. Kwa hiyo yule ambaye atakwenda kuhiji ikawa lake ni hija tu, hana habari na umra, au hija hiyo hajaichanganya na umra, aina hii ya hija inaitwa al-ifrad, ay hajja mufrida, amehiji akiwa ametekeleza hija peke yake pasipo na umra. Aina ya pili ni al-qiran. Al-qiran hii unakombaini kati ya haj na umra, kati ya haj na umra, kama ilivyo aina ya tatu wa tamattu, vile vile unafanya kwa pamoja kati ya umra na haj. Lakini kuna tofauti kati ya tamattu na qiran. Qiran kuna vitu vipo havipo kwenye tamattu. Mfano kwenye qiran, unapomaliza ibada ya umra unabaki katika mavazi yako yale maalum mpaka zinafika siku za hija, unakwenda katika yale maeneo ambayo hija inatekelezwa. Lakini ukija kwenye tamattu, Tamattu unatekeleza ibada ya umra, baada ya hapo unafanya kitu ambacho kinaitwa at-tahallul, yani unarudi kuwa mtu halali. Yale yaliyokuwa haramu kwa sababu ya ihram yanakuwa kwako halali. Unasubiri mpaka kile kipindi cha hija kitakapoingia, unarudi tena kuvaa ile ihram, unakwenda kutekeleza ibada ya haji. Hizi aina tatu wanasema al-afdal, aina iliyo bora ni at-tamattu. Na takriban watu wote hivi sasa, takriban wote ambao wanatoka nje ya mji wa Makka wanahiji aina hii ya hija, kwa sababu ndani yake unapata kutekeleza umra, lakini vile vile unapata kutekeleza hija kwenye safari moja, kwenye safari moja. Kama mtaondoka hapa Shawwal, kama mtaondoka Dhulqaada, kama mtaondoka Dhulhijja, mara nyingi wanaotoka nje ya mji wa Makka wakiwemo wa Tanzania, aina ya hija ambayo wanahiji ni hii ambayo inaitwa at-tamattu. Tupate sura yake kwa ukamilifu, sababu ndiyo ambayo ni bora, lakini ndiyo inayotekelezwa na walio wengi zama hizi. At-tamattu picha yake kwa yule ambaye tayari ameshaanza safari ya haji, atafika sehemu ambayo inaitwa al-miqat, al-miqatul makaniyu. Kuna ile mipaka hutakiwi kuvuka isipokuwa uvuke ukiwa tayari umeshahirimia na umevaa vazi maalum la ihram ambalo ni vitambara viwili vya nguo. Kimoja ni kama vile kikoi, kingine ni kama vile shuka, unajifunika kwa juu. Wala talbisul makhit, na wala haifai kuvaa nguo iliyoshonwa. Na hizi miqat ziko takriban 5 kwenye njia zote ambazo zinamuingiza mtu katika mji wa Makka. Bwana Mtume aliziainisha kwamba mpaka fulani ndio mpaka wa kuhirimia kwa watu fulani, mpaka fulani ndio mpaka wa kuhirimia kwa watu fulani. Akasema hunna lahunna waliman ata alayhinna min ghairi ahlihinna mimman arada alhajj au alumra, au kama qala alayhi salatu wassalam. Hii mipaka itatumika na wakazi wa hii miji tuliyoiainisha, na kwa wale ambao si wakazi wa miji hiyo, madamu watatumia njia hizo, katika wale ambao wanakusudia kutekeleza hija au kutekeleza umra. Mara nyingi sisi nafikiri tunatumia kama vile miqati ile ambayo inatumika na watu wa Yaman ambayo ni ya Lamlam. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, mara nyingi kwenye miqat kama unatumia ndege, ndege huwa haisimami kwamba jamani ndio tumefika miqat, kwa hiyo tunapozi kidogo, watu wajiandae, sijui wavae wafanyeje, hicho kitu hamna, ila taarifa mtapewa. Kwa hiyo unafanya moja kati ya vitu viwili. Inawezekana ile airport ya mwisho ambayo ukipanda ndege unakwenda kutua Jidda au Makka au Madina, wakati uko airport unatakiwa ufanye maandalizi kwa kuoga kama itawezekana, kujitia manukato kama utakuwa nayo, alafu unavaa vazi lako la ihram. Bado hujafika kwenye miqat, lakini utafanya hivi madamu unajua ndege nitakayopanda itanivukisha wapi kwenye miqat. Kama unaondokea Dar es Salaam mfano, au kama unaondokea Nairobi au mfano wake. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili, inawezekana haya ukayafanya ndani ya ndege, ijapokuwa utadhikika. Inawezekana muda ukawa finyu na maeneo ya kujiandaa yakawa haba. Kwa hiyo nasaha, mara nyingi unatakiwa ufanye airport kwa ajili ya kutafuta usahali, ujiandae, uvae ihram yako. Kwa hiyo unachosubiri nini? Unachosubiri ni mfike kwenye miqat, na mkikaribia mnatangaziwa kwamba labda robo saa kuanzia hivi sasa tutakuwa tumefika miqat, au nusu saa kuanzia hivi sasa tutakuwa tumefika miqat. Kwa hiyo wewe ambaye tayari umeshavaa mavazi yako, unajiandaa kwa ajili ya kuhirimia na kuanza kuleta talbia pale unapovuka kwenye miqat. Na yule ambaye bado labda atapata muda huo kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mwisho. Kwa hiyo mnapofika kwenye miqat mtatangaziwa kwamba jamani, sasa ndio tuna cross miqat. Kwa yule ambaye anahiji aina hii ya tatu ambayo ni atamattu, talbia yake ambayo anatakiwa aitamke kwa muda huo, anaweza akasema labbaik allahumma umra tamattuan biha ila alhajj. Na taban watu wanaposafiri haya maneno huwa wanakaririshwa, labbaik allahumma umra tamattuan biha ila alhajj, au maneno yanayofanana na maneno haya kwamba ewe Allah, nimekuitikia kwa ibada ya umra ambayo nitastarehe baada ya umra mpaka nifike kwenye kipindi cha kuhiji. Kwa hiyo baada ya haya maneno kinachofuata ni talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, mpaka mwisho, mkiwa bado mko angani Sababu mara nyingi kipindi hicho wanaosafiri wanakuwa wote ni mahujaji. Kwa hiyo talbia zinaendelea mkiwa mko angani mpaka mnatua, kama ni Jidda, kama ni Makka, kama ni Madina, inategemea na kule mnakoelekea. Kwa hiyo inakuwa ni kipindi cha talbia kuendelea, yale yanayofuata baada ya hapo, kama ni kuchukua usafiri kufikia hotelini au wapi, mnapopata wasaa mnaendelea na kuleta talbia. Unapofika Makka inategemea mtakavyojipanga, lakini utaendelea kubaki na ihramu yako. Na kuna baadhi ya mambo ambayo yanaitwa mahdhurat al-ihram, mambo ambayo ni haramu kuyafanya ukiwa umevaa ihram, ikiwemo kutumia manukato hata ya sabuni, ikiwemo kama mtu anakwenda na mke wake kukutana na mke wake, kunyoa au kukata chochote katika kiwiliwili na mambo mengine. Kwa hiyo mnapofika Makka, kinachoanza ni kutekeleza ibada ya umra. Na ibada ya umra ni mambo manne tu takriban. Kwa hiyo kama mtatoka hotelini mnaelekea Almasjidu Alharam. Mnapoingia msikitini, kinachoanza cha kwanza katika umra ni at-tawafu bilbait. Na rakaataini zitakuwa zimeingia umo umo. Hamna rakaataini kwamba naswali tahiyatul masjid. Rakaataini zako wewe itakuwa ni kufanya tawaf sab'atu ashwaq, mizunguko saba. Mizunguko saba. Hapa tumeanza umra, na aina ya hija tunayohiji ni at-tamattu. Tujalie hii ndiyo al-Kaaba. Labda hapa itakuwa ndiyo kwenye al-Hajar al-Aswad, jiwe jeusi. Hii inakuwa ni ar-Ruknu al-Yamani. Kwa hiyo unafanya tawaf al-Kaaba ikiwa upande wako wa kushoto, na unaanzia hapa au usawa wa al-Hajaru al-Aswad. Sio lazima uje hapa hapa, inawezekana zahma itakayokuwepo utaweza kufika, lakini wameweka mstari, na maana hata ukiwa mbali vipi kwa ule mstari unajua kwamba hapa sasa niko sawa na al-Hajarul Aswad, unaanza mzunguko, inaitwa tawaf. Kwa hiyo unazunguka, ukifika hapa ni raundi moja hiyo, unaendelea unaendelea mpaka unamaliza mizunguko saba. Kinachofuata tusalli rak'ataini khalfa al-maqam, utaswali rakaa mbili nyuma ya maqamu Ibrahim, nyuma ya maqamu Ibrahim. Na kwa picha ya Al-Kaaba, ikiwa Hajar al-Aswad tumetoa mfano iko hapa kwenye kona hii, ina maana maqamu Ibrahim inakuwa labda usawa na ilipo ile stendi ya kamera kwa pale. Kwa hiyo ukiweza kuswali nyuma kama alipokaa mpiga picha ni kheri, lakini mara nyingi inakuwa muhali kwa zahma jinsi ilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo utaswali popote utakapojaliwa ndani ya msikiti rak'ataini. Baada ya hapo unaelekea kwenye mas'a, as-sa'yu baina as-Safa wal Marwa. Kama al-Kaaba ni hii, nafikiri as-sa'yu baina as-Safa wal Marwa inakuwa upande huu wa kushoto. Mliokwenda kuhiji mtatusaidia kama itakuwa tunaharibu, mseme hapana, iko upande wa kulia. Sawa sawa, kwa maslahi, sio kwamba mnajitangaza kwa mmehiji, maana inawezekana tunaharibu hapa katika maelekezo. Kwa hiyo al-mas'a iko upande wa kushoto, hapa kuna as-Safa na huku kuna al-Marwa. Ni kipande kidogo. Sina kumbukumbu kuna umbali gani, lakini kipande kidogo cha kutembea. Kwa hiyo utasimama as-Safa, na alhamdulillah vile vilima saizi vimeboreshwa, ni smooth kabisa, sijui ni mwaga kitu gani. Inaonekana ina picha ya mlima, kumetoka vimawe mawe, kuna vincha, lakini ukigusa inateleza kama himeza au kushinda himeza. Lakini bado kuna muonekano wa mlima, na ni mlima kweli. Ni kama vile msikiti umepanuliwa mpaka lile jengo la msikiti likaingia kule, ijapokuwa kule sio msikiti, lakini jengo la msikiti limefika kule. Asili yake haikuwa msikiti. Kwa hiyo utasimama Safa na kuna adhkari za kusomwa, utaanza kutembea kuja wapi? Almarwa. Kuna njia ya kwenda na njia ya kurudi. Hapa pia utakwenda mizunguko mingapi? Mingapi? Saba. Kwa hesabu gani? Mina Safa ila Almarwa moja, Ukurudi hivi 2, 3, 4, 5, tunamalizia wapi? 6, 7. Unamalizia tofauti na kule uliko anzia, bi maana unaanza as-Safa unamalizia al-Marwa. Inna as-Safa wal Marwata min sha'airillah. Qala alayhi salatu wassalam, ibda'u bima bada Allah. Al-Marwa, bimaana lazima utamalizia katika. Hili ni jambo la tatu. La nne, ili umalizie umra, alhalqu au at-taqsir. Alhalqu au at-taqsir, ima unyoe kabisa kipara au upunguze. Unyoe kabisa au upunguze. Na taban kama unafanya hii hija ya tamattu, mara nyingi inakuwa ni kipindi kifupi sana. Kwa hiyo ukisema unyoe kabisa kipara, inawezekana utakosa nywele za kunyoa baada ya hija. Kwa hiyo wale ambao nywele zao zinakuwa haraka haraka wakinyoa vipara kheri, lakini wale ambao zinachelewa bora upunguze, alafu kwenye hija ndo utapiga kipara, kwa sababu hakuna tena kunyoa baada ya hapo. Ukishanyoa au ukishapunguza tayari unakuwa umemaliza ibada ya umra. Tamattu ndio inaanza sasa. Kwa maana gani? Unaruhusiwa wakati huo kuvua zile nguo ukavaa nguo zako za kawaida. Kama wewe ni wa suruali, he wallah. Kama wewe ni wa kanzu, he wallah. Kwa hiyo kinachofuata hiki kipindi wakati unasubiri msimu wa hija ufike ni kufanya ibada mbalimbali, ni kufanya khairati mbalimbali kama ilivyo kawaida. Wengi wetu huwa tunaenda katika mwezi wa Dhulhijja, kwa hiyo kipindi cha kusubiri inakuwa sio kirefu sana, ijapokuwa wapo baadhi ambao wanaenda mapema. Inawezekana Dhulqaada mtu anakwenda anafanya umra yake anasubiri alhajj, lakini kwa nchi zetu hizi walio wengi huwa wanakwenda labda mwanzoni mwa mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo kipindi cha kusubiri inakuwa ni kipindi kifupi. Maisha yataendelea katika hali ya kawaida, na kwa kuwa hii ni miji ya kheri, ni fursa ya kuendelea kufanya taa mbali mbali. Utasubiri mpaka yaumu tarwiya, alyaumu thamin min Dhulhijja, siku ya 8 katika mwezi wa Dhulhijja, siku ya 8 katika mwezi wa Dhulhijja. Mara nyingi watu wanakuwa wamefikizia mahotelini. Kwa hiyo pale ulipofikizia hiyo siku ya 8, utavua tena nguo zako za kawaida, utavaa zile nguo za ihram, vipande viwili vya shuka nyeupe. Unarudi tena. Ni siku ya ngapi? Siku ya 8 katika mwezi wa Dhulhijja, inaitwa yaumu tarwiya. Utatamka tena talbia, labbaik allahumma hajja. Sasa unaingia katika haji rasmi. Baada ya kuvaa yale mavazi, kinachofuata lazima muondoke pale hotelini. Kama ni msafara, mnatakiwa kuondoka. Mnaelekea wapi? Mnaelekea Mina. Ni sehemu ya viwanja ambayo imejengwa mahema, na walillahi alhamdu, wenyeji wa miji ile wana utaratibu mzuri. Kupitia viongozi wa magrupu ya mahujaji kunafanyika utaratibu. Kwa hiyo mkifika pale mnajua nyinyi grupu fulani mtafikizia hema fulani. Kwa hiyo kila mtu akifika pale tayari ameshajua kempu yake iko wapi. Hiyo siku mkiwa mko katika viwanja vya Mina, taban ni siku ya ibada, mtaswali swala kwa kupunguza zile ambazo ni za kupunguzwa. Mtaendelea kufanya ibada, kusoma Qur'an, kuleta adhkar, na inakuwa ni fursa watu kukumbushana yale ambayo wanatakiwa wayafanye wakiwa ni mahujaji. Na hiyo siku watu watalala hapo. Siku ya 8 watu watalala hapo kwenye viwanja vya Mina. Kuna majengo lakini sehemu kubwa ni mahema. Wallahi ingependeza hata tungekuwa na picha tukitaja Mina tunaonyeshana kwamba Mina ndio hii, lakini mtakwenda kuangalia huko kwenye TV mtajiongeza. Siku ya 9 ambayo ni yaumu Arafa, sisi ambao labda hatuko kwenye vile viwanja, kwetu inakuwa ni sunna kufunga na fadhila zake ni kubwa, lakini waliopo kule kuna jambo linawashughulisha. Kwa hiyo kinachofuata aliyomu tasi, watu wanatoka katika viwanja vya Mina wanaelekea katika viwanja vya Arafa. Wanaweza kutembea kwa miguu, wanatembea, wa kupanda magari wanapanda. Almuhim, watu wanaelekea katika viwanja hivyo.
Na mara nyingi watu wanafika pale mida ya mchana mchana. Kwa hiyo mtakapofika, ina maana mnaswali swala ya dhuhuri na alasiri kwenye wakati wa dhuhuri kwa pamoja na kwa kupunguza. Baada ya kumaliza hizo swala, kinachofuata hapo ni ibada. Na kipengele cha Arafa ni kipengele muhimu sana, mpaka Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anafikia kusema alhajju Arafa. Hija yote jamani, siri yake iko kwenye kuhudhuria katika viwanja vya Arafa. Kwa hiyo dua zitaendelea, watu wataendelea kufanya khairi, kusoma Qur'ani, lakini sana sana ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siku adhimu, ni siku ambayo Allah azza wa jalla anatangaza msamaha kwa waja wake, akiwaambia malaika, undhuru ila ibadi atauni shu'than ghubra ushhidukum anni qad ghafartu lahum, waangalieni waja wangu wamenijia nywele zao timtim, wamejaa vumbi, kuweni mashahidi kuwa nimewasamehe. Kuweni fursa ya khairi, ibada, dua, watu wanaendelea. Jua linapoanza kuzama watu wanaondoka pale, siku ya 9 hiyo kuelekea siku ya 10, lakini siku ya 9 hawatalala pale. Watu wanatoka hapo jioni wanaelekea sehemu ambayo inaitwa Muzdalifa, al-Mash'ar al-Haram. Muzdalifa. Sina kumbukumbu kwamba kuna mahema au vipi, sababu kipindi tulichojaaliwa kufika tulifika sehemu ya wazi hivi, sijui kama kuna mahema au hakuna, Allahu aalam. Mnapofika Muzdalifa pale mtaswali swala ya maghrib na swala ya Isha, na taban inakuwa ni kwenye wakati wa Isha, mnaswali maghrib na Isha kwa pamoja. Mtaendelea kubaki pale, mtaendelea kufanya khairi mbalimbali. Kiasili watu wanatakiwa waondoke siku ya 10 pale asubuhi. Ina maana sijui nitumie lugha gani, watalala pale au watakesha pale, iwe itakavyokuwa, lakini huo usiku ni wa hapo. Siku ya 10 ambayo ni yaumul Eid, mahujaji wanakuwa wameshughulishwa na habari nyingine tofauti kabisa. Hamna sijui ukaoge ukavalie ukaswali Idi, huo muda hamna. Wewe una jambo lako limekushughulisha. Kwa hiyo al-yaumul ashir, siku ya 10, watu wanatoka Muzdalifa, ndio shughuli zinakuwa zimenoga hiyo siku. Tunarudi tena Mina. Tunaenda kufanya nini? Tunaenda kutupa mawe kwenye Al-Aqaba Al-Kubra. Kuna zile nguzo tatu ambazo kuna tupa mawe, tunasema tunampiga shetani. Kwa hiyo ile kubwa ndiyo tunatupa siku hiyo mawe 7. Na haya mawe kiasili yanatakiwa yaokotwe katika viwanja vya Muzdalifa kule tulikolala jana. Ikiwezekana hivyo ndio kheri zaidi, lakini ikishindikana utaokota popote utakapojaliwa kuokota. Kwa hiyo baada ya kurusha hivi vijiwe 7, kinachofuata haijalishi utaanza na kipi, kuchinja, kuja kufanya tawafu al-ifadha, tawafu ziyara, tawafu al-hajj pamoja na kunyoa. Kwa hiyo utatupa mawe, utachinja, utafanya tawafu al-ifadha, utanyoa. Ukiweza hiyo siku unakuwa umeshamaliza, ijapokuwa mara nyingi wengi huwa hawawezi. Na ili uweze, utatupa mawe pale Mina, alafu utafunga safari kutoka Mina kuja Makka mjini. Sikumbuki kuna umbali gani, kuna ambaye anaweza kutusaidia? Lakini mara nyingi watu hutumia usafiri, sijui ni umbali wa hapa na Kisongo au chini ya hapo au zaidi ya hapo, Allahu aalam. Utatoka Mina utakuja Makka, pale utafanya tawaf, utaizunguka Al-Kaaba mara 7 kama ulivyofanya wakati wa kwanza, alafu utakwenda kwenye sa'i baina Safa wal Marwa. Hizi sio za umra, ni za haji. Alafu baada ya hapo utanyoa, na kwa hatua hii inapendeza unyoe kabisa kipara, ndio kheri zaidi, kwa sababu hatuhitaji tena mtaji wa nywele, ndio tunamaliza. Ukishamaliza haya, umerusha mawe, umefanya tawaf, umefanya sa'i baina Safa wal Marwa, umechinja, wewe tayari umeshafanya kitu ambacho kinaitwa at-tahallul. Kwa maana sasa unaruhusiwa kuvua yale mavazi ukavaa mavazi ya kawaida, ila kwa siku hiyo marufuku kulala mjini, lazima urudi tena wapi? Mina. Kuna rago inaendelea. Utarudi Mina Pale utabaki kwa siku 2 au siku 3. Faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Hizi siku 2 au 3 kinachofanyika kila asubuhi watu wanaelekea kule kwenye kutupa mawe na wanatupa mawe kwenye vijiwe vyote vile au nguzo zote zile tatu. Inawezekana baada ya siku 2 ukaondoka, kwa maana mwezi 11, 12 ukishamaliza kurusha unaweza ukaondoka, au ukamalizia kabisa 11, 12 na 13. Japokuwa walio wengi wanaondoka baada ya 12 kwa sababu watu wanakuwa wameshachoka. Yaani hiyo shughuli yake jamani sio shughuli ndogo. Hapa tunaeleza inawezekana ndani ya muda mfupi hija imemalizika, lakini wanaokwenda kutekeleza na ile zahma ya watu jinsi ilivyo, kidogo panakuwa panachosha kiasi fulani. Ndio maana wanatushauri wale ambao ni wazoefu, yule ambaye atajaaliwa uwezo na bado ni kijana, jamani akahiji akiwa bado kijana. Ukienda ile hali ni mtu mzima wa kusukumwa na kibaskeli, inawezekana uzito utakaopata ni mara 10 ya yule ambaye anajihudumia mwenyewe. Inawezekana ukapata kukuhudumia, lakini naye pia utamtia shughuli. Kwa hiyo kama bado una nguvu zako na unaweza kutekeleza ibada ukiwa na nguvu, itekeleze. Baada ya kumalizika hizi siku 2 au siku 4 au siku 3 afwan, tayari ibada ya haji inakuwa imeshamalizika khalas. Bimaana mwezi 12 au 13 ibada ya haji imeisha. Baada ya hapo tunarudi mjini kwenye mahoteli yetu, tunaendelea na ibada nyingine mbalimbali ikiwemo kuswali almasjidul haram, soma Qur'an na khairi nyingine nyingi. Unapofika wakati sasa safari ya kuondoka Makka, ima kwenda Madina au mtu kurudi katika mji wake imefika, anatakiwa akaiage Al-Kaaba au auage mji wa Makka kwa tawafu ambayo inaitwa tawafu alwidaa, tawafu ya kuaga. Kwa maana jambo la mwisho ambalo unalifanya katika mji wa Makka kabla hujaondoka, umeshafungasha vifurushi vyako, unaenda kwenye Al-Kaaba, unafanya tawaf, unaiaga tena Al-Kaaba, bye bye, tutaonana kipindi kingine. Sio kwamba unasema bye bye, lakini ile tawaf maana yake bye bye tena Al-Kaaba, tutaonana kipindi kingine. Baada ya hapo unaelekea kule ambapo umepanga kuelekea. Katika faida tulizoziona hapa kwenye maelezo haya ni kwamba ibada ya haji na ibada ya umra inaishia Makka tu. Madina an-Nabawiyya haihusiani na ibada hizo mbili. Hakuna chochote ambacho kinafanywa Madina kuwa ni sehemu katika ibada ya haji au ni sehemu katika ibada ya umra. Lakini kwa nini watu huwa wanaunganisha? Yani anayekwenda kuhiji au anayekwenda kufanya umra mara nyingi atafika Makka na atafika Madina, haijalishi ameanzia wapi, lakini imekuwa kama vile faradhi, yani ukienda kuhiji utafika Makka, utafika Madina. Kwa nini tunaenda Madina? Madina tunaenda liziyarati almasjidi an-nabawi wassalati fihi, kwenda kuutembelea msikiti wa Mtume na kupata fursa ya kuswali kwenye msikiti wa Mtume. Ikiwa nia ndiyo hiyo, safari hiyo ya kwenda Madina inakuwa ni ibada. Safari ya kwenda Madina inakuwa ni ibada kwa nia hiyo, kuutembelea msikiti wa Mtume na kupata fursa ya kuswali kwenye msikiti wa Mtume, kwa sababu kama alivyosema alayhi salatu wassalam, swala moja katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni sawa na swala 1000 zinazoswaliwa kwenye misikiti mingine. Kwa hiyo anayobahatika kuswali swala moja kwenye msikiti wa Mtume ni kama vile ameswali swala 1000 kwenye misikiti yetu hii. Kwa hiyo ni fursa adhimu. Ndio maana wanaokwenda huko, kwa sababu tayari wanakuwa wako karibu, sababu nafikiri kutoka Madina mpaka Makka ni wastani wa kama kilomita 450 takriban. Inawezekana zinazidi kidogo au zinapungua kidogo. Kwa hiyo kama umefunga safari kutoka Tanzania mpaka umefika Makka, na Makka na Madina ni karibu, ni bora umalizie kwa ajili ya kutafuta kheri hiyo na fadhila hizo zinazopatikana katika kuswali kwenye msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia kikubwa katika msikiti wa Mtume kuna eneo ma baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna, yani kuanzia nyumba ya Mtume mpaka kwenye mimbar aliyokuwa Mtume anatoa hutuba, Bwana Mtume anasema hili eneo ni bustani katika mabustani ya peponi.
Yani anaingia katika lile eneo akakaa akaswali akafanya ibada, ni kama vile yuko kwenye sehemu katika pepo. Kuanzia nyumba ya Mtume, sio kaburi la Mtume, kuanzia nyumba ya Mtume mpaka kwenye mimbar, raudha hii ni bustani katika na bustani ya pepo, ni sehemu katika sehemu za peponi. Na inawezekana ukakaa siku zote usibahatike kuingia hapo, sababu maajabu ya kule, kila unavyopiga hesabu kuna mwenzako yuko mbele ya hesabu yako. Yani kila ukipiga hesabu ili uepuke zahma, kuna mwingine yuko mbele ya hesabu yako. Inawezekana mkaingia Makka, mnataka kwenda kufanya umra, mkasema tusiende mapema, tusubiri kwenye saa 9 watu watakuwa wamelala. Kuna milioni nzima ya watu wanasubiri hiyo saa 9 kwa mahesabu hayo hayo, kwamba twende saa 9 watu watakuwa wamelala. Kwa hiyo ukienda saa 9 mnajikuta mko 900,000. Ijapokuwa patakuwa kuna nafuu, lakini ni maeneo ambayo masha Allah usiku mchana watu wamejaa na ibada zinaendelea. Walillahi alhamdu. Ni miji yenye kheri, ni miji ambayo Allah azza wa jalla ameibariki. Kwa hiyo hii ni taswira kwa mukhtasar ya ibada ya haj kwa aina ambayo inaitwa at-tamattu. Taban alhajj lahu arkan wa wajibat wa sunan. Ibada ya hija ina nguzo, ina mambo ya wajib, ina mambo ya sunna. Katika haya tuliyoyataja yako baadhi ambayo ni nguzo lazima yapatikane, kama vile kuhirimia, kufanya tawaf, kusimama katika viwanja vya Arafa, kufanya sa'i baina Safa wal Marwa. Hizi wanaita ni arkanul hajj. Haya tumeyazungumza, lakini bado ni kwa mukhtasari. Kwa wale ambao wamekusudia kutekeleza ibada hiyo, Allah wafanyie sahali. Watakapoingia katika misimu wataendelea kupata mafunzo zaidi na zaidi katika mambo ambayo Allah ameyaweka katika maeneo yale, kama alivyoomba Nabiiullah Ibrahim, faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim. Mimi nilishangaa kipindi ambacho palitokea ajali, watu wengi wakapoteza maisha. Yani katika hali ya kawaida ingekuwa labda mwaka unaofuata watu wapate uzito kwamba ile siyo sehemu ya kwenda, pale kuna nuhusi, watu mwaka jana walikufa, lakini naamini idadi ya mwaka uliofuatia ilikuwa kubwa kuliko mwaka uliopita. Limadha? Kwa sababu katika siri za yale maeneo, yani Al-Kaaba unapoipa mgongo tu kwamba ndio umeshamaliza tayari, nafsi yako inaingiwa na hamu kwamba wataka urudi tena. Na kama ingekuwa sio haya mambo ya visa na vitu vingine, ingewezekana mtu akienda pale akakaa mwaka mzima. Na wengine tuna hamu kabisa tuhamie pale. Yani kila ukiamka unaona Al-Kaaba ile pale, unakwenda kufanya tawafu, unakwenda kufanya ibada nyingine. Lakini kwa maisha ya sasa hilo jambo limekuwa ni muhali. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla amejaza katika nyoyo za Waislamu mahaba ya kuipenda nyumba ile tukufu ambayo imekuwa ni sababu ya mji wa Makka kupata heshima ya namna yake. Wa atimu alhajja wal umrata lillah. Hivyo mtakapoanza ibada ya haji au ibada ya umra, mnatakiwa mzikamilishe ibada hizo lillahi, kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla. Hapa kuna mambo tunajifunza kwenye kipengele hiki, wa atimu alhajja wal umrata lillah. Anasema mwanachuoni alimamu Sa'di alayhi rahmatullahi ta'ala, yustadallu biqawlihi ta'ala wa atimu alhajja wal umrata ala umur. Maneno ya Allah, kamilisheni hija na umra, yanaweza yakawa dalili juu ya mambo kadhaa. Jambo la kwanza anasema wujubu alhajji wal umra wa fardhiyatuhuma, wajibu wa ibada ya hija na umra na ufaradhi wake. Yani hakuna shaka kwamba ibada ya haji ni wajibu, lakini wanachuoni wamekhtalifiana juu ya uwajibu wa ibada ya umra. Wako waliosema umra nayo pia ni wajibu, wapo waliosema hapana, umra si wajib, wajibu ni haji peke yake. Ndio maana si lazima kwa anayekwenda kuhiji kufanya umra, inawezekana akafanya hija na ikawa tayari ametekeleza uwajibu huo. Sasa Alimamu Saadi inawezekana ni katika wale ambao wanaona kuwa ibada ya umra nayo pia ni wajib, na akastadili kwa aya hii, wa atimu lhajja wal umrata lillah, bimaana ibada ya haji na umra zimetajwa pamoja kuonyesha kwamba zote hizi mbili ni faradhi. Qala thani, jambo la pili ambalo tunaweza kutumia dalili ya aya hii, wujubu itmamihima biarkanihima wa wajibatihima, Ni uwajibu wa kuitekeleza ibada ya haji kwa kuzingatia nguzo zake, tuzitekeleze kwa ukamilifu, yale mambo ya wajib tuyatekeleze kwa ukamilifu, allati qad dalla alaiha fi'lu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa qawluhu, nguzo na mambo ya wajibu ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa vitendo vyake na kama alivyoelekeza kwa maneno yake pale aliposema khudhu anni manasikakum. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kaifundisha ibada ya haji kwa maneno na akaifundisha vile vile kwa vitendo. Athalith, jambo la tatu, anasema Alimamu Saadi, anna fihi hujja liman qala biwujubi al-umra. Katika aya hii kuna dalili na kuna hoja kwa wale ambao watasema kuwa umra ni wajib. Wamestadili na aya hii na hadithi ya Jibril kwenye baadhi ya riwaya kwamba alipoulizwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na Jibril, nieleze kuhusu Uislamu, akataja shahadatu an la ilaha illa Allah, akaendelea, lakini kwenye baadhi ya riwaya akasema wal umra, lakini vile vile kutekeleza ibada ya umra, na riwaya hiyo sanadi yake ni sahihi. Kwa hiyo katika hoja zinazotumiwa na wale wanaoona kuwa umra pia ni wajib ni pamoja na aya hii, wa atimmu alhajja wal umrata lillah. Qala arabi', jambo la nne ambalo tunaweza kulitolea ushahidi kwenye aya hii, al-amru biitqanihima wa ihsanihima, wa hadha qadrun zaidun ala fi'li ma yalzamu lahuma. Aya vile vile inatoa maelekezo kwamba ibada ya haji na umra tuzifanye ibada hizi katika ubora wake, tuzifanye ibada hizi katika ubora wake. Wa atimmu alhajja wal umra, ikamilisheni hija na umra. Kukamilisha huku kuna maana ya kuifanya ibada hiyo katika ubora wake. Yani kuna watu wamezoea kwenda umra, yani mpaka kwao imekuwa ni kawaida, yani mtu hayuko serious. Ni kama vile watu wanaenda picnic, matembezi, wanaenda tu kufurahia, wanaenda tu kuenjoy. Yani kuna watu kila mwaka lazima aende umra, kheri. Lakini haya mazoea yasikufanye kwamba ukaona umra kitu cha kawaida. Kwa hiyo unapokuwa kule, hata yale ambayo ni haramu kuyafanya kwenye kipindi cha umra unayafanya, hapa itakuwa hujafikia katika ile itqan ambayo inatakiwa. Kwa hiyo al-itqan matlubun, sawaan itakuwa ni ibada ya faradhi hiyo hija na umra, au itakuwa ni ibada ya sunna. Asadis, jambo la sita, anasema shekhe, wa fihi al-amru bi ikhlasihima lillahi ta'ala. Lakini vile vile katika aya hii kuna maamrisho kwamba anayefanya ibada ya haji au ibada ya umra basi aifanye kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Na kipengele hiki kinapatikana kwenye maneno yake subhana, wa atimmu alhajja wal umra lillahi, wa atimmu alhajja wal umra, ikamilisheni ibada ya hija na ibada ya umra lillahi, na ifanyeni ibada hiyo si kwa mwingine, bali ifanyeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ai, maana yake mukhlisina lillahi azza wa jalla, ifanyeni ibada ya haji au ibada ya umra kwa ikhlas, mkiwa mnataka radhi za Allah pekee. Qala wa hakadha fi jami'i at-ta'ati wal ibadat yanbaghi an takuna lillahi ta'ala wahda, kama ambavyo katika ibada nyingine zote anayetakiwa kufanyiwa ibada hizo si mwingine bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zote tunazozifanya tuzifanye kwa ajili ya Allah subhanahu. Ndio maana ukisoma kwenye baadhi ya maandiko, ima iwe ndani ya Qur'ani au kwenye hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuna mahimizo mingi juu ya ikhlas kwenye ibada kwa ujumla, lakini mahimizo mengine ni kwenye ibada moja moja. Wama ataitum min zakatin turiduna wajha Allahi faulaika humul mudhifun wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardati Allahi la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna an-nas wa man yaf'al dhalika ibtighaa mardati Allahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Hii ni baadhi ya mifano ndani ya Qur'an. Tunatajiwa mambo ya khairi ya ibada, lakini vile vile tunahimizwa sharti la msingi ambalo ni al-ikhlas. Ukiangalia vile vile baadhi ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye kuhimiza mambo ya khairi ya taa, anahimiza vile vile na ikhlas. Kwa mfano, Man bana lillahi masjida bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote ambaye atajenga kwa ajili ya Allah msikiti, man bana lillahi masjidan, ay man bana masjidan talaban limardati llahi bana Allahu lahu baitan fil janna, atakayejenga msikiti kwa kutafuta radhi za Allah, Allah atamjengea nyumba wapi? Peponi. Mfano mwingine, man sama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Imanan, imanan billahi, wahtisaban, ihtisaba al-ajri min Allah, amefunga kwa ajili ya kumwamini Allah na kutaraji malipo kutoka kwa Allah. Na hadithi nyingine nyingi ambazo wanachuoni wamezitaja na nyingine ni ndefu, la yattasi'u al-maqamu bidhikrihi, huenda muda hautoshi kuzitaja, lakini nimalizie walau hadithi moja itatusaidia kwenye mengi. Anasema alayhi salatu wassalam, salatu rajuli fi jamaa tazidu ala salatihi fi suqihi wa baitihi bid'an wa 20 daraja. Sala ambayo mtu anaiswali kwa jamaa inazidi swala yake aliyoswali sokoni au katika nyumba yake kwa daraja 27, au bid'an wa 20 daraja, kwa daraja 20 na kitu. Wadhalika anna ahadahum idha tawaddaa, na hizi daraja zinapatikana pale ambapo mtu atatawadha, fa ahsana alwudhu'a, akatawadha vizuri, akatawadha vizuri. Katika kutawadha vizuri ni kuyafikia kwa maji maeneo yote ambayo yanatakiwa yafikiwe na maji, ikiwemo hapa juu ya kisigino, nyuma ya fundo ya mguu. Hii ni sehemu hatari, al-aqab, wailun lilaqabi minan nar. Hii sehemu hapa nyuma ni katika sehemu ambazo watu wengi wanapotawadha hawawi makini nazo. Ndio maana siku moja Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu aliwaona watu wanatawadha, akawaita kwa sauti ya juu, enyi watu, asbighul wudhu'a, tawadheni vizuri, maeneo yanayotakiwa kuoshwa maji yafike, kwani nimemsikia Mtume anasema wailul lilaqabi minan nar, ole wao wale ambao wakitawadha visigino vyao havifikiwi na maji, ole wao na adhabu ya moto. Kwa hiyo inapotokea mtu akatawadha udhu uliokuwa mzuri, thumma ata almasjida, kisha akaenda msikitini, la yuridu illa sala, hakuna kilichompeleka isipokuwa sala. La yanhazuhu illa sala, hakuna kilichomuinua pale alipokuwa isipokuwa ni sala. Bimaana kaenda msikitini kwa ajili ya Allah. Ndio maana ya haya maneno La yanhazuhu illa sala, la yuridu illa sala, hakuna kilichomwamsha na kumpeleka msikitini isipokuwa swala. Ikiwa hivi ndivyo maana yake anakwenda kuswali kwa ajili ya Allah, hakuna maslahi yaliyompeleka au malengo mengine. Ikiwa hii nia iko hivi, ina ikhlasi hii, kwa hiyo faida zake, lam yakhtu khutwatan illa rufi'a lahu biha daraja, hakuna hatua atakayopiga isipokuwa atainuliwa daraja. Wa hutta anhu biha khati'a, na hakuna hatua atakayopiga isipokuwa atafutiwa madhambi, hata yadkhula almasjida, mpaka aingie msikitini. Unavyotembea unakuja msikitini, tayari umechukua udhu wako nyumbani, unakuja msikitini kwa ajili ya ibada lillahi. Kila hatua unainuliwa daraja, kila hatua unafutiwa madhambi. Ndio maana katika mambo ya kheri, kathratul khuta ila almasajid, ni wingi wa hatua unazozipiga kuelekea msikitini. Wingi wa hatua, inawezekana unaishi mbali na msikiti, kwa hiyo usinyongeke, madamu msikiti unafikika, nenda. Hizi hatua unazotembea kuna kheri. Kathratul khuta ila almasajid, inawezekana unaishi karibu na msikiti, lakini usiwe mvivu kwamba kila saa nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi. Hizi hatua nyingi nazo kuna fadhila unapata. Qala fa idha dakhala almasjida, anapofika msikitini akaingia msikitini, kana fi salati ma kanat as-salatu hiya allati tahbisuhu, anahesabika kama vile yuko ndani ya swala, madamu kinachomzuia kikamfanya abaki msikitini ni kusubiri as-sala. Hii ni katika faida za kuwahi msikitini, Yani kama dhuhuri inaswaliwa kwenye dakika 5, ina maana wewe ukiingia dakika 10 kabla ni kama vile umeshaanza dhuhuri yako na unaendelea kupata fadhila. Inawezekana hii ikawa ndio siri wema waliotangulia adhana zilikuwa zinawakuta msikitini. Wakiulizwa kulikoni, wanasema adhana imewekwa kwa wale walioghafilika, na sisi si katika wale Ghafilika. Hayya ala salah, mliokuwa mashughuli huko, jamani, muda wa swala umefika, njooni. Sasa zama hizi tunasubiria mpaka iqama. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamati salah. Mtu na udhu wake ndo anainuka polepole anakuja msikitini. Wengine zaidi ya hapo, kama tunatumia vipaza sauti, anasubiria rakaa ya mwisho kwamba swala bado inaendelea, naisikia. Juzi juzi Saudia walikuwa wanazungumzia habari za kuswali kwa kutumia vipaza sauti kwa nje. Inaonekana kama vile imetoka tamko kwamba visitumike. Kwa hiyo mmoja katika wanachuoni alipokuwa anahojiwa akasema, nahisi katika faida za kutotumia vipaza sauti vya nje wakati swala inaendelea ni watu kuwahi msikitini. Katika faida watu kuwahi msikitini, na kweli hii ni faida. Kuna baadhi ya misikiti wao ikishaadhiniwa kulikobaki huko hakuna kutumia kipaza sauti. Kwa ina maana ukishasikia adhana wewe jiongeze. Mambo ya kusubiri ikama nje, utakwenda msikitini ukute mwana si wako. Lakini salafu na salih walikuwa wanawahi msikitini mapema ili wapate hizi fadhila. Qala fa idha dakhala almasjida kana fi salati ma kanat as-salatu hiya allati tahbisuhu. Qala wal malaikatu yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi. Na malaika wanaendelea kumswalia mmoja wenu madamu yupo pale aliposwalia. Labda umeingia msikitini ukaswali rak'atain ukabaki unasubiri salatul jamaa, unaandikiwa kama vile uko kwenye swala, lakini malaika wanaendelea kukuombea. Ni khairi iliyoje! Yaquluna, wanasema hivi: Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma tub alayhi, ma lam yu'dhi fihi, ma lam yuhdith fihi, madamu hajafanya udhia au hajatengukwa na udhu. Kwa hiyo hii ni fadhila ya kufanya jambo kwa ajili ya Allah, lakini bila khas vile vile kuwahi msikitini. Huu ulikuwa ni mfano kuonyesha kwamba masala ya ikhlas haijaishia tu kwenye ibada ya hija na ibada ya umra, bali ibada zote ambazo tunatakiwa tuzifanye tusizifanye isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Lakini inawezekana hapa pametajwa kipengele kinachohimiza ikhlas, wa atimmu alhajja wal umrata lillahi, kwa ukubwa wa ibada hii, kwa sababu tumetangulia kusema kwamba ibada ya haj ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Lakini pia zaidi ya hapo, ibadatul hajj ni ibadatun badaniyatun maliya, ni ibada ambayo mwili wako unashiriki na mali yako pia inahusika. Ni ibada ambayo itatumia muda wako, ni ibada ambayo pia itagusa uchumi wako. Sasa heka heka zote hizi uzifanye alafu usifanye kwa ajili ya Allah, bila shaka hasara yake itakuwa ni kubwa. Haina maana kwamba ibada nyingine tunaruhusiwa kumfanyia asiyekuwa Allah, hapana. Lakini hili huenda likawa ni angalizo kwamba inawezekana umedunduriza miaka nenda miaka rudi, umetengeneza kibubu, umefungua account, haji account, unatumbukiza unatumbukiza mpaka umefanikiwa, alafu tena unakwenda kufanya kwa asiyekuwa Allah. Aiba alaika, alaysa kadhalika? Ndio maana Allah akatuhimiza tuwe na ikhlas katika ibada ya hija na umra sawia na ikhlasi kwenye ibada nyingine. Wa atimmu alhajja wal umrata lillah, itekelezeni ibada ya hija na ibada ya umra, na zote hizi mzifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ibada zote zinatakiwa zifanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni utangulizi na leo tukomee hapa. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaendelea kudadavua vipengele vinavyofuata baada ya kipengele hiki. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.